Siku moja baada ya mvua kubwa ya upepo kushuhudiwa kaunti ya Nairobi na Kiambu, Wakenya wengi na kampuni ya umeme ya Kenya Power wamesalia kukadiria hasara kufuatia uharibifu wa mvua hiyo. Baadhi ya barabara zilizofungwa jana na miti iliyoanguka barabarani bado hazijafunguliwa, huku maafisa wa Kenya Power wakikita kambi maeneo hayo kurejesha nyaya zilizoanguka. Gatete Njoroge anatuarifu zaidi.
Barabara ya Ridgeways mapema leo, maafisa wa Kenya Power wakifunga barabara hii mchana kutwa. Hii ni kufuatia uharibifu uliofanywa hapa na miti iliyoanguka na kuharibu gari moja Jumanne jioni. Kwa zaidi ya saa 24, maafisa hawa wamekita kambi hapa kuhakikisha wamerejesha nyaya zilizoharibiwa na kurejesha umeme. Hali ilikuwa sawa katika mtaa wa Garden Estate ambako mafundi wa Kenya Power na wale wa kampuni za kutoa huduma za mitandao walifika kurekebisha nyaya zao. Ndani ya mtaa huu pia kuna hali ya hatari. Mti huu ulioanguka katikati mwa barabara Jumanne jioni bado haujaondolewa, hali inayowaweka madereva na wapita njia katika hali ya hatari.
Jana kitu saa 10 hapo hivyo ndo tulipatwa na hii nina kutokuwa na stima after the tree zilianguka tu juu ya kulikuwa na weed by the way, kaangusha miti then stima all of a sudden zikaenda, so biashara zetu tu zimesimama.
Mvua hiyo ya madhara ilikuwa imetabiriwa na idara ya hali ya anga Jumatatu usiku. Watabiri pia walisema mvua hiyo itafuatwa na mawimbi makali ambayo yana uwezo wa kung'oa paa, kuangusha miti na kuharibu miundo msingi, na waliwataka Wakenya kuwa waangalifu. Kaunti 27 zilizoko maeneo ya kati, Bonde la Ufa, Magharibi, Nyanza na Nairobi zikitarajiwa kuendelea kushuhudia mvua kubwa itakayopungua hapo kesho. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.